Mteule wa Bwana, kizazi changu ni kizazi cha baraka. Sina mfano wa kuishi masikini, maana Mungu aliyeniita anaweza. Ibrahimu aliambiwa na Mungu, tazama nyota za mbinguni uhesabu, changalawe la bahari ukiweza. Aliposhindwa Bwana akamwambia, kama vile hivyo nyota zilivyo leo, baraka zako zitakuwa nyingi zaidi. Mimi mteule wa Bwana, kizazi changu ni kizazi cha baraka. Sina mfano wa kuishi masikini, maana Mungu aliyeniita anaweza. Kilicho changu kimebarikiwa, mzigo yangu kutazaa na mapacha. Toka kwangu na hata kurudi kwangu, kizazi changu kitakuwa cha baraka. Nasema mimi mteule wa Bwana, kizazi changu ni kizazi cha baraka. Sina mfano wa kuishi masikini, maana Mungu aliyeniita anaweza. Mimi mteule wa Bwana, kizazi changu ni kizazi cha baraka. Sina mfano wa kuishi masikini, maana Mungu aliyeniita anaweza. Bwana wabariki sana. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya neema na upendo wake mwingi, na kwa sababu ya nafasi ambayo amenipa nikamshukuru na kumuinua katika jina la Yesu Kristo. Pole sana kwa sababu kuna mahali ambapo sauti imepotea, na nitasema Mungu awabariki katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema kile Mungu ameniweka ndani yangu ni mzigo kubwa wa kuendesha injili na kupeleka injili hii niwafikie watu ambao wamefungwa na kuonewa na shetani, na hiyo ndio inakuwaga mwito wangu. Hata kama Mungu ananitumia kanisani na ananitumia katika madhabahu, haja yangu wakati kile ambacho kinafanyaga nisikie furaha sana ni wakati nimefikia wale watu ambao wamefungwa na nimefikia kuwin souls. And you know, about winning souls, it needs a lot of money because you need jukwaa, you need the instrument PA, public address, ile ambao iko sawa kuweza kwa sababu kwa ajili ya mambo na sauti. Na ninaamini Mungu ni mwaminifu na Mungu upendo. Hiyo ndio project ambayo niko nayo, na hiyo project naomba marafiki wangu, ninaita marafiki wangu wote wa YouTube na marafiki wangu wote wa Facebook. Hii ndio tu hoja yangu tu, nimewaita tu Facebook, TikTok, wale ambao ni marafiki wangu, munisaidie. Ninataka kuongeza vyombo na ninataka kukuwa na jukwaa, at least nikaweze kufikia watu wengine. Habari hii ambao ninahubiri nikaweze kufikia watu wengine ambao wanahitaji hii neema, wanahitaji huu wokovu, ili wale ambao vijana wadogo wamefungwa na shetani, wale ambao wamefungwa na kulemewa na madawa za kulevya. Shetani amebebesha watu mizigo mizito, watu wamefungwa na mambo mengi, wanafanyishwa mambo mengi, kwa maana kile ambacho shetani ako tayari ni kuharibu kanisa na kuliangamiza. Na kwa sababu ya nafasi kama hii ambayo nimepata kuja hapa YouTube, hiyo jukwaa nataka, sitaki jukwaa kubwa, lakini hata kama si kubwa bado inahitaji pesa, maana kuna board zinahitajika, na zile board hivi ni ya 24. Hiyo jukwaa kwenda hivi ni ya 24. Kwa hivyo hizo board kwenda hivi ni board 6. Alafu kwenda hivi, kwenda upana ni 24, na hivi kwenda mbele ni kitu kama 16. Na hizo ni bodi zingine 6. So kwa sababu ni 8 8, bodi zingine 6. So katika jukwaa inahitaji zaidi ya 200,000 Mall, na ninapeana quotation mahali pengine, na ningetaka katika hiyo jukwaa pale nyuma ikuwe na mahali ambapo vyombo vinaweza fungiliwa, speaker ifungiliwe pande hii ya left na ile kuna speaker hapo zile za kurusha sauti, zile za mid range, full range zinaweza wekewa tu jukwaa ya chini, lakini hizi mid range zinaweza kuwa somewhere about ndio ziweze kuweka sauti, kurusha sauti mahali mbali. Haja yangu kwamba niweze kuwafikia watu na kupanga hii mikutano ya Injili. Niko tayari kuzunguka hii Kenya na kuzunguka hii dunia ili kwamba nipeleke neno la Bwana, na ninaamini mwaka ujao hiyo ndio kitu ambao na maono niko nayo ya kuzunguka kila mahali na kupeleka Injili ya Bwana. Na ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo, kama uko na kitu unaweza nishikilia, na Bwana ataweza kukubariki na kutendee mambo mema. Kuna akaunti ya kanisa unaweza weka hizo pesa yako na sadaka ya kutengeneza hizi vyombo, ya kutengeneza hii jukwaa na kuongeza hizi vyombo public address, maana tunahitaji kuongeza speaker na power. Kuna vitu ambavyo zinahitajika tukaweze kuongeza, na Bwana ataweza kutubariki. Ikiwa uko pale unaweza sema, mimi mtumishi wa Bwana, haujawahi kuja hapa ukatuomba ama ukatuambia tukushikilie, lakini nitaomba katika jina la Yesu Kristo. Kuna namba ambao iko hapo, ama kama haitawekwa wacha nikusomee. Ya unaenda kwa simu yako, unaingia kwa simu, unaenda kwa paybill, unaingia kwa paybill, unaweka 222 alafu unaweka 111, unaweka 222 alafu unaweka 111. Account unaweka 8662. Account unaweka 8662. Ukishatuma hiyo pesa, kuna message itaingia kwa simu yangu direct na iseme hiyo pesa imefika, na unaweza niandikia mahali pale useme mimi mtumishi wa Bwana nitakushikilia kutengeneza hiyo jukwaa kupitia hiyo akaunti ambayo tumepeana. Ni ya kanisa, si yangu. Hiyo ni ya kanisa, na tukiweza kubarikiwa kwa pamoja, Mungu ataweza kutuonekania katika jina la Yesu Kristo. Wacha nirudie akaunti tena, ni ile paybill ni 222 111. Hiyo ni paybill. Account unaweka 8662, 8662. Hiyo ndio akaunti ambayo ni ya kanisa, na ukishaweka hiyo project yako na kunishikilia katika hii injili, kunishikilia katika hii neno, tutaweza kubarikiwa kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Pia unaweza sema, mtumishi wa Bwana, ni hiyo project ambayo uko nayo ya kutengeneza hiyo jukwaa na kununua hizo vyombo ama kuongeza hizo vyombo. Vyombo tuko nazo kidogo, tuko na vyombo kidogo ambazo tuko nazo, lakini tunataka kuongeza ingine kwa sababu ya injili ya nje, kwa sababu kuwafikia watu wa nje si jambo rahisi, si kitu rahisi, lakini inahitaji Bwana, inahitaji vyombo, na kitambo tufike huko kwingine mambo na gari. Haja yangu kwanza tupate hizi vitu, tupate jukwaa, tupate hizo kila kitu, maboard na mataa ya kuka kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Na ikiwa unataka kutuma msaada wako katika namba yangu ya simu, namba yangu ya M-Pesa, pengine unasema mtumishi, mimi nataka tu nitume kwa simu yako badala ya kutuma bank, kwa sababu pengine ungetaka useme pengine tuombe nawe ama uandike hii ujumbe tukaweze kubarikiwa pamoja. Namba yangu ya simu ni 0722 438 662. Namba yangu ya simu ya M-Pesa ni 0722 438 662. Unapotuma hiyo sadaka yako ama mchango wako wa kununua hiyo jukwaa na kuongeza hizo vyombo, pia unaweza ukaniambia project ambao ungetaka isimame, na naamini kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu. Mambo ni mengi ambao tunataka itendeke, ambao haijatendeka, lakini tunaamini Bwana. Wacha nikuambie habari hii, safari yangu katika huduma, na ikiwa kama kuna kitu ambao Mungu alikuwa anajua mimi sipendi ama sikutaka. Kitu ya kwanza, mimi nilikuwa rafiki sana wa wachungaji, rafiki sana.
Na wakati nilikuwa rafiki wa wachungaji, maana mimi nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo na ninapata tu pesa kidogo hivi kidogo, sikuwahi kushikilia, sikuwahi kuachilia mtumishi wa Bwana yeyote. Nimeshikilia watumishi wengi, si mmoja. Na mimi niko na madhabahu zaidi ya 5 ambao huwa zinanitetea. Zingine nilijenga misingi, zingine niliweka madirisha, zingine nilipaka rangi, zingine niliweka vioo, zingine nilipeana mali yangu, hivyo tu na kukajengwa. Lakini nashukuru Bwana, maana haya madhabahu hata wa leo huwa inanitetea. Na safari hii ambayo nimekuwa nayo, ninashukuru Mungu wa mbinguni. Ni safari ya miaka 5, maana miaka 5 inaisha mwezi wa 10. Tumebakisha miezi 2 tu peke yake tufike mwezi wa 10, ambapo safari hii niliposikia na kutii na kukubali mwito wa Bwana, nikaenda na nikaanza kutafuta nyumba. Nilianza na kioski kule, nyumba ndogo Dandora. Huko ndipo Bwana alinituma kwanza, na baada ya miaka 2 nikahamia tena, nikakuja hapa upande wa Soweto, ile tu Mungu kwa ajili ya neema yake, maana Mungu alikuwa ametaka pia niwe na pande hii. Na ninamshukuru Bwana kwa ajili ya upendo wake, na ninamshukuru Bwana kwa ajili ya kile ambacho amefanya kwa maisha yangu. Nilianza kama sina vyombo, nilianza kama sina vyombo vya kuhubiri, na sikuwa na pesa yeyote ambayo ingeweza kununua hata towashi, daramaa hii ya kalengalenga hii ya kupiga hivi ya ngozi ya ng'ombe. Mungu wakati alikuwa ananiita sikuwa na chochote, na nilikuwa ninalilia Bwana, ninamuuliza sasa nitafanya nini Bwana Mungu wangu, nisaidie venye nitafanya. Naye Mungu ni mwaminifu. Hebu nikukaribie kidogo ndio unione vizuri. Naye Mungu ni mwaminifu kwa ajili ya upendo wake, na anapokuita huwa anakusaidia, anapelekana na wewe. Na safari hii ya miaka 5 ni miaka ambao ninaweza zungumzia kile ambacho Bwana amefanya, maana Bwana ametubariki na ametuonekania kwa njia ambao ni ya kipekee. Nilipokuwa namlilia Bwana, kumbuka ilikuwa wakati wa corona, na ilikuwa wakati ambapo kulikuwa na lockdown ya kama kanisa, na ilikawia karibu miezi 10 makanisa kama imefungwa. Na wakati huo ndio Mungu alikuwa ananizungumzia mambo ya kufungua madhabahu 2020. Lakini namshukuru Bwana kwa ajili ya uaminifu wake, maana wakati tu niliomba na nilikuwa ninakataa, mimi sikuwahi kupenda sana niwe mchungaji, lakini Bwana akaniambia, sauti ambayo niliyosikia ya mwisho ni kwamba Mungu akasema, nitakutangulia mahali popote utaenda, nitakutangulia mahali popote utaenda kwa ajili yangu, nitakutangulia. Na hata wa leo kile kitu ambapo nimeona katika Bwana ni uaminifu wake. Nimeona uaminifu wa Bwana kwa njia ambao singeweza kudhania na singeweza kufikiria, maana Mungu amekuwa mwaminifu. Kwa saa hii tuna vyombo, siwezi nikasema hatuna vyombo. Vyombo tuko nazo za kuhubiri, ni vile tu hatuwezi tukaenda nje, hatuwezi zikaenda nje. Bwana ametumia watu ile ni kuna power amplifier, tuko na mixer 2 na tuko na speaker kama full range tuko na 3 na mid range tuko na speaker kama 6. Lakini kulingana na venye tunataka kufika ama kulingana na venye ile mikutano tunataka kuandaa, ili ambacho Mungu ameweka ndani yangu ambao nataka kuanza kuiandaa, inahitaji generator, tunahitaji jukwaa. Na hapo ndipo nimekuja kama rafiki, nimekuja kama rafiki yangu, nimekuja kama watu ambao wamekuwa wazuri katika ministry hii, watu ambao wamekuwa wa baraka, washirika na watu ambao ni wa nchi za nje. Ninaomba katika tu jina la Yesu Kristo, katika hiyo namba ambayo iko hapo, ukitaka kushikilia hii kazi ambayo Bwana amenipatia, kumbuka ni jukwaa najenga, kumbuka ni jukwaa ninajenga, na nataka kuongeza hizo vyombo ambao nimekuambia, kwa sababu tunahitaji mataa ya kumulika na tunahitaji mambo zingine ambao itatusaidia katika injili ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hii project nimeianza mapema kwa sababu kuna mikutano mbele yangu. Kama Mungu atakusaidia, na si pesa mingi ambayo inahitajika katika hiyo kujukua na mataa na PA, kuongeza vyombo kidogo, tunahitaji tu 350,000. 350,000.
Ninaomba tu Mungu anitumie Msamaria. Ninaomba tu ukubali kuwa Msamaria wangu. Ninaomba tu ukue useme huyu mtumishi wa Bwana mahali ametoka, na mimi nitamsaidia kiwango kingine. Na sitasema mimi ni mwaminifu sana, lakini mimi siwezi tumia pesa ambayo nimepewa nikaweza kuitumia kwa vitu zingine. Last week tulikuwa na mkesha hapa, na mkesha mkubwa sana ambao tulikuwa hapa, na ninashukuru kwa ajili kuna mtu alinipa pesa akaniambia nunua mic. Na tulipokaa na wachungaji tukaona zile mic tuko nazo ni za kutosha, na ile kitu ambapo hatuna ni gita. Kwa saa hii nimeshanunua gita ambao zitakuwa inachezwa mahali hapa, sababu mimi huwa nataka kitu ambao nimeyasikia Bwana ameniambia nifanye, huwa nataka nifanye. Na kwa ajili ya uaminifu wa Bwana, Mungu hawezi akakuachilia kama unafanya kazi yake na unaifanya kwa uaminifu na kwa upendo, katika jina la Yesu Kristo. Unaposema ama ninaposema mambo na gita, so hapa nataka uone. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni gita, mtu alinipa pesa nikaweze kununua mic, lakini kwa sababu ninajua tuko na mic na tuko na mic zingine za waya, wireless ndio tuko na ndani kidogo, lakini tunashukuru. Hii ni gita itaweza kuchezwa hapa kwa ajili tu ya kuaminika, kwa ajili ya kazi ya Bwana. So ninaposema kwamba ninahitaji msaada wako ama ninahitaji kile ambacho Mungu atakusaidia ukaweze tu kunitumia ili kwamba nikaweze kununua hizo vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya huduma. Kwa nini nimekuonyesha hivyo? Nimekuonyesha hivyo kwa sababu ndio ukaweze kujua, na nikijenga hii jukwaa kila mtu ataweza kujua, watu ambao watakuwa wanaokolewa mahali pale, kila mtu atakuwa anasema mimi kuna pesa yangu mahali hapo, kuna kitu nilishikilia na hiyo huduma, hiyo crusade imeenda Meru, kuna kitu ambapo nimefanya, hiyo crusade imeenda Mombasa, Kisumu, kuna mambo ambao mimi nimefanya. Mimi ni mmoja wa wale ambao washiriki wakuu katika hiyo ibada na katika hiyo huduma ya huyo mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana wetu nalipewe sifa. Ninaomba tu watu hata kama ni 100, watu 100 tu wanipee kama 2000 mbili, watu 100. Na nimewaambia namba yangu ni 0722 438662, ndio nikaweze kutengeneza hii jukwaa ikaweze kumalizika. Fundi ameniambia chuma inahitajika ni zile heavy, ni zile mzito ambazo zinaweza zikabeba uzito ya watu kama 10. Hata wakiibia hapo juu lazima ikue, haiwezi ikabet, haiwezi ikaanguka chini, na ikue na chuma za kutosha chini, ili kwamba ikaweze kushikilia ile jukwaa, kwamba isije ikateleza ama isije ikaenda chini. Jina la Bwana wetu na lipewe sifa. So hiyo ndio kile ambacho kimefanya niongee na wewe leo, marafiki ambao nimeomba na wao, watu ambao nimeomba na wao nchi za nje, watu ambao nimeomba na wao kule Germany, watu ambao nimeomba na wao Saudi, watu ambao nimeomba na wao South Africa, watu ambao nimewasiliana, nimeomba na wao, na sijawahi kuambia mkanisaidie ama mkasimame na kazi ya Bwana. Lakini kwa leo ninaamini kwamba Mungu ni mwaminifu na atatenda. Jina la Bwana wetu na lipewe sifa. Mtu mmoja, sijui kama ni Mungu alimtumia ama ni nini, aliniambia, mtumishi, nasikia ukisema mahali kuna watoto wa yatima. Na nilikuwa na shida mingi sana. Akaniambia nimetuma pesa upelekee hawa watoto. Akanitumia pesa mingi sana. Lakini kwa sababu singetaka kula hata peni ya kitu ambao si changu, nikatembelea hawa watoto, huwa nawasaidia. Na siku moja pengine nitakutembeza hapo, tutatembea tu tukiwa online. Na hawa watoto ni watoto wa baraka, wako hapa na karibu tu, na Mungu wetu ni mwaminifu. Hiyo pesa nikapelekea hawa watoto. Nilikuwa najiuliza, huyu mtu amenipea pesa, mbona akaniamini hakuniitisha? Ya yule ambaye ni msimamizi wa hiyo Orphans Center amenipa mimi, na nikaweza kuona saa zingine Mungu huwa anatuweka katika test, na ninashukuru Bwana kwa ajili ya wema wake na kwa ajili ya uaminifu wake. Kubali tu, ikiwa uko na kitu ambao unaweza shikilia kujenga hii jukwaa, kununua hizi vyombo, namba ama akaunti ya kanisa, akaunti ya kanisa la True Christ Voice Church. Ukiweka hii pesa kwa hiyo account, haitakuletea jina ya mtu, utapata message imeandikwa True Christ Voice Church.
Akaunti yetu. Utaenda pale kwa paybill, enda pale kwa paybill kwa simu, uandike 222111, alafu account uandike 8662, 8662. Hiyo itaingia pale, na ukitaka pengine useme mimi nataka mchungaji nipate namba yako nikutumie kwa M-Pesa. Hata ukinitumia hiyo pesa sitatumia, nitaiweka kwa hiyo account, kwa maana hiyo pesa tunataka ifike kiwango ya kwamba itatusaidia kujenga hii jukwaa, itusaidie kujenga hii jukwaa na itusaidie kuongeza system ya kuhubiri kwa ajili ya wema wa Bwana. Hata ukinitumia kwa phone, kwa simu, nitairusha tu kwa account, nitairusha tu, ndio hiyo project ikianza ikuwe at least pesa ziko za kutosha. Namba yangu ya M-Pesa ni 0722 438 662, 0722 438 662. Ukishaamini na uamini Mungu kwamba anatenda, uaminike tu, uaminike tu. Sijai kuja hapa kusema nipewe sadaka ama nipewe ufadhili wowote, lakini kwa sababu ya ile kazi naona iko mbele yangu na inataka nifikie watu wengi, nataka nipeleke neno la Bwana kila mahali, ndio maana nahitaji hii jukwaa. Jukwaa yenyewe ni ya 16 by 24, 16 by 24. Na katika hiyo jukwaa ya 16 by 24, zile bodi ambazo zinahitajika hapo ni bodi 12, si mingi. Inaitwa marine board, that is 12 boards ambazo zinahitajika. Hizo zitaweza kujenga jukwaa ya 24 by 16, maana marine board moja ni ya 4 by 8. So hivi tunaweka bilibili zikienda hivi zikimaliza, so 16 by 24, na ndio tukaweza at least kuona mambo mema, at least kuwe nafasi ya praise and worship na kuwe na mahali ambao tunaweza weka kapulpit ka kuhubiri. So nimesema akaunti ya kanisa ni akaunti ya kanisa ambao wewe ambao ungetaka kuweka direct kwa akaunti ya kanisa ni 222, uende kwa simu, uende kwa lipa na M-Pesa, uende kwa account uweke 222111, account uandike 8662 na Bwana atakubariki. Ukishaweka kitu hapo, hiyo message itakuleta tu message kwa simu kwamba hii na hii, huyu ama huyu na huyu ameweka pesa kwa hiyo account. Na hiyo namba tukiipata, mimi mwenyewe nitakuombea na nitaomba Mungu akufungulie milango na kuweza kukufanikisha kwa mipango yako katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya uaminifu wa Bwana na kwa ajili ya upendo wa Bwana na kwa ajili ya kile ambacho Mungu anafanya. Useme tu, mimi mtumishi, raundi hii nitasimama na wewe na nimekubali kupelekana na wewe katika hii kazi ambayo ni ya kwanza, hii project. Kumbuka hii ni mambo ambayo Mungu amezungumza nami wakati nimekuwa hapa katika maombi. Tumekuwa hapa maombi, na haya maombi tulianza mwezi wa 6 tarehe 22, tumemaliza July 31st wakati tulikuwa na mkesha mkubwa. Hiyo maombi ilikuwa ya Ending My Wilderness. Na katika maombi tumeomba kwa sababu ya mambo mengi, na kuna mengi ambayo Mungu amenifunulia ambao ninafaa kuyafanya kwa ajili ya hatima yangu. Na ndipo ninaomba katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba tu mahali pale, hili neno ni la Bwana na mimi nalipeleka neno la Bwana. Ninaendesha tu hili neno la Bwana lifikie wale watu ambao halijawafikia. Na ndipo nimeomba katika jina tu la Yesu, na nimekuomba na Bwana, chochote ambacho utatuma kwa ajili ya hiyo kazi, hakuna hata shilingi moja itaenda mahali pengine. I promise you and I promise my God. Hakuna pesa itaenda kiwango kukufanya mambo ingine isipokuwa. Ndio maana nimekuambia, mtu aliniletea pesa hapa akaniambia, mtumishi, ninaomba hii pesa ukaitumie ukanunue mic. Lakini nikaona kitu gani hatuna, nikanunua gita. Bwana Yesu asifiwe. Kuaminika. Hata kama mwenye alinipa hiyo pesa hakuwa anaulizia ulinunua, ni venye ningetaka kufanya ningefanya, lakini kitu ambacho nimepewa kwa ajili ya madhabahu siwezi nikaweka kwa mdomo ndio nikaweze kukula. So mahali popote ambapo uko, Mungu akubariki. China pia niko na marafiki.
Niko na marafiki, mimi niko na marafiki kila mahali ambao nawadhamini sana, ni watu wa baraka. Kile ambacho Mungu atakusaidia, kile ambacho Mungu atakwambia ni hii, tuma hiyo kwa huyo mtumishi. Nimekuambia namba iko hapo, nimekuambia namba iko hapo, ndio kwamba tukaweze at least kushikilia, munishikilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu ambao mmeona wamefika kiwango kingine na wameenda mbali, kuna mtu alijitolea akasema huyu nitasimama. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Kanisa katika kitabu cha Mitume walipoona Stefano aliuliwa na tena wakasikia Petro ameshikwa, ni watu hawakusimama na Stefano. Yakobo hangeuliwa, lakini wakati sasa waliua Yakobo, Herode mfalme huyu alipoua kupitia Saulo, alipoua Yakobo, alafu tena akashika Petro, kanisa likashikana, watu wakasimama na Petro na milango ya Petro kule ambapo alikuwa amewekwa gereza, akafunguliwa akatoka. Alikuwa tayari auliwe, lakini kanisa likasimama, wakaanza kuomba kwa ule mwanadada alikuwa anaitwa Roda. Walikutana nyumbani kwa maombi. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, yaweza kuwa pengine uko pale utasema hii kidogo niko nayo itasaidia, itasaidia. Hii kidogo niko nayo itaweza. Kidogo kidogo huwa inajaza. At least tuweze kununua hizo vyombo na nikaweze kununua hiyo jukwaa, na Bwana atakubariki. Na itakuwa nikikuonyesha hiyo project venye itakuwa inaendelea. Nitakuwa nikikuonyesha venye hiyo project itakuwa inaendelea, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu ananisaidia ninafanya tu polepole kwa sababu ya neno lake, ili kwamba haja yangu ni kufikia mamilioni na neno la Bwana, kuleta wale ambao wamefungwa na kulemewa na mizigo mizito, wale ambao shetani anatesa, niwalete katika ufalme wa Mungu, ili wakaweze kuokolewa na kukombolewa kwa ajili neema hii na wokovu huu ni wetu sisi wote, sio wa watu wengine, ni wetu sisi wote, tukaweze kubarikiwa na kuonekaniwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikaweze kumalizia, kuna neno ambalo ningetaka tu nigawane na wewe ili kwamba tukaweze kuonekaniwa. Liko in the book of Numbers 27. Wakati wasichana wa ukoo ya Manase wa Hofila walipoenda, kina Tiriza, kina Milka, kina Hovali, wote wakaenda kwa Musa na wakamwambia, sisi tumenyimwa haki, tumenyimwa haki sisi, hatukuweza kupata urithi ya baba yetu, na baba yetu hata kuka yetu hata kama alikufa, hakufa kifo cha dhambi ama ghadhabu ya Bwana, alikufa kifo cha Mungu. So wakadaisha baraka yao. Na mimi wakati huu na saa hii najua ninaongea na watu wengine ambao kwao ni usiku, wengine kwao ni mchana, lakini mahali popote umenyimwa haki, nimeomba hiyo haki ikufikie katika jina la Yesu. Mahali ambapo umekataliwa, mahali ambapo milango yako ilifungwa, ya kwamba hautapenya, hautapita, ninaomba kwa jina la Yesu upokee neema ya kukusaidia kuendelea na kusonga mbele na kushinda nguvu za muovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mwenye nguvu, Mungu wetu ni mwenye mamlaka. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele, hatabadilika. Yeye ni mwaminifu na yeye ni mtakatifu kwa ajili ya wema wake katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusema nini? Nataka kusema nimeomba Mungu akufanikishe na akutendee mambo yaliyo mema. Watu wa Mombasa, Mungu awabariki. Watu wa kutoka kule Rift Valley, Bwana awabariki. Watu ambao mmekuwa pamoja nami kutoka kule sehemu za South Africa na wale ambao tumekuwa tukiomba na wao hata wakati mlifurushwa kule na wenyeji wa South Africa, tumeomba na nyinyi na Mungu akawasaidia. Wengine dhoruba zikatulia, wameambiwa wanarudi katika biashara zao, na wengine wako katika hapa nchi yetu wamerudi nyumbani. Ikiwa hata nyinyi ambao mko South Africa kuna kitu ambao haiendelei, kama hakuna hewa ya biashara, hakuna hali nzuri ya kufanya biashara, mazingira ya biashara kama ishaharibika, haina haja kulazimisha vitu. Rudi tu nyumbani na Mungu ataweza kukubariki na kutendea mambo mema kwa ajili ya uaminifu wake na upendo wake, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. So ninaomba tu nikukumbushe paybill 222111, paybill 222111, na pia nikuambie account 8662, 8662, Hiyo ndio account. Ukiweka hiyo msaada wako wa kujenga hiyo jukwaa, hiyo pesa na message itafika na kwako pia itakuja na itokee True Christ Voice Church. Haitatokea jina yangu. Ile ambayo ni ya M-Pesa ndio inaweza kwa jina yangu, lakini hiyo itasoma tu kwa jina la kanisa peke yake, kwa sababu ya uaminifu na upendo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. So Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mtakatifu, na naamini kwamba hivi karibuni tutakuwa na namba ya kanisa ambao ukituma itakuwa inaleta kanisa, itakuwa inakuja upande wa kanisa ama inakuletea tu jina la kanisa. Na haya yote tunafanya hivi kwa ajili ya neno la Bwana na kwa ajili ya nguvu zake. Neno la Bwana linasema kwamba kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza pamoja na utakatifu, nayo haya mengine Mungu ataweza kuwasidishia. Jina la Bwana wetu na lipewe sifa. Na miaka ambayo nimefika, nasikia tu niitumie ile miaka nimebakisha kukaa katika hii dunia, nasikia tu niitumie na kumtumikia Bwana. Nasikia tu nijiachilie katika uwepo wa Bwana, nitembee na Mungu nikisaidia wale ambao wanateseka na kuumia katika nguvu za giza, waingie katika ufalme wa Bwana. Na Mungu ni mwaminifu, atatenda katika jina la Yesu Kristo. So nataka niweze kutamatisha kufika hapo. Wale ambao tumekuwa nanyi, Mungu awabariki. Wale ambao tumewahi kukutana, Mungu awabariki. Na wale ambao mko pale YouTube, ukumbuke tuko na account ya Reverend Boniface kwa Facebook, naweza tufollow tu. Na wale ambao tuko Facebook, tukumbuke pale YouTube kuna Reverend Boniface Muchoki, unaweza penda pale na ulike na usubscribe, na Mungu atakubariki sana, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mtakatifu. Pia pale kuna nyimbo zangu kwa YouTube na jina ni hiyo hiyo tu. Kuna wimbo nimeachilia wiki 3 zimepita, Simba wa Yuda na Ametenda Mema. Hizo nyimbo ziko tu hapo YouTube, unaweza ingia pale uziwatch, like and subscribe, na Bwana akubariki na akutendee mambo mema. Mimi naomba Mungu awabariki, Mungu awaonekanie mpaka siku ingine tutaweza kubarikiwa pamoja, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. God bless you. Shalom, shalom.